Na mjukuu wake anaitwa Msakata Tambaza. Picha nyingi nimezitoa na nimewapa nani kumbukize Mwalimu Nyerere nyumba yake ya Magomeni. Kuna maonyesho sasa hivi mpita pale mtaziona zile picha. Kaja na picha nyingi sana. Nikamwambia Msakata, hizi picha zitapotea kama mnaziweka hivi. Ni vitu ambavyo vingetakiwa kuwa makumbusho. Ali Sykes ndio ana hazina. Siku hizi nasikia mnaita vijana mnaita madini. Ana madini. Ali Sykes ana madini ya picha. Mimi signature ya Mwalimu Nyerere kwenye karatasi nimeiona kwenye nyaraka Abdul Sykes, za nyaraka za Ali Sykes na Abdul Sykes. Wanazo, sio wameziweka. Siku zote nikamwambia Bwana Ali, kwa nini hizi kumbukumbu unazikaa zinaka kurudi ofisini kwako bwana? Hizi zitakiwa ziwe nani? Ziwe kwenye nani kumbukumbu ya taifa. Anasema hawajakuja kuzitaka bwana. Hawajakuja kuzitaka. Na siwezi kuwapelekea. Wakizitaka tutafanya nakala nitawapa. Sasa Mwalimu hasa tunapata uhuru sasa, tunakaa tunajua kama uhuru sasa unakuja ni 58. Kwa sababu Mwalimu alipokwenda Umoja Mataifa, kilio cha wamemwambia ile kamati ya udhamini wa Mandate Territories kuwa sisi kilio chetu tunataka kura moja mtu mmoja. Waingereza wakakubali, lakini wakaja na hila, wakasema tutafanya sisi uchaguzi 58. Governor Twining hiyo, lakini wakaweka masharti ambayo yalikuwa ya kibaguzi kabisa, kuwa Mwafrika ampigie mzungu, ampigie Mwesha, ampigie Mwafrika. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili, mtu awe na kipato cha pauni 400 kwa mwaka. Hela nyingi. Baba Kabuli atapata wapi pauni 400 kwa mwaka? Kazi yenyewe ndio unajua hizo. Tatu, awe na elimu ya darasa la 12 ndio aruhusiwe kupiga kura. Alafu akaishusha ile ikawa darasa la 10. Na pili, awe na kazi inayofahamika. Wanachama tano wamesikiliza ile akisema hii fitna hii. Wamezungumza sana. Tano wamesema hapana, hatuwezi kuingia katika uchaguzi kwa masharti kama haya. Kwa sababu gani wamekataa? Wanachama wengi wa TANU wa hawana zile sifa, hawana. Kwa hiyo hawawezi wao kusimama kugombea, hata kupiga kura waruhusiwi. Unaona? Maana hata kuwachukua watu ambao wamejenga TANU huko kwenye majimbo, hakuna hata mmoja qualify. Na Nyerere akaona kama hii itakuwa tatizo, lakini hakuonyesha msimamo wake, alinyamaza kimya. Wakati ule katibu mkuu alikuwa Mzee Zuberi Mtemvu. Na hili mimi nimezungumza na Mtemvu uso kwa uso, si mara moja, si mara, kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani Masaki. Mara kwa mara nikaenda pale, unajua wazee wakiwa katika kustaafu wanapenda sana kuzungumza, yaani kwa wana muda. Mwalimu akaenda Tanga kutafuta support ili TANU ingie kwenye kura tatu wapate uhuru wao. Maana bila kupiga kura mtapataje uhuru? Mpige kura muonyeshe kama nyinyi mnao watu na wanakutakeni. Na kata adhana. Nabonyeza hapa nyekundu kurekodi, sio?
Yeah.
Aha. Nilikuwa nimefika wapi? Nikumbusheni.
Tulikuwa kwenye nani hapo kwenda kwa kina ulikuwa
Unakwenda Tanga sasa. Mimi nimezungumza na Mzee Rashid Sembe katika viongozi wa Tanga, watano Tanga. Na wakati ule mwenyekiti kwa Watanga, TANU Tanga alikuwa Misheri. Mzee Sembe anasema Nyerere alipokuja kutuambia sisi kuwa ametufata tumuunge mkono TANU iingie kwenye kura tatu, sema sisi tulishtuka. Kwa sababu mtu yoyote alikuwa akisema vile alikuonekana ni msaliti.
Da. Lakini Nyerere Mungu amempa kipaji cha kuconvince. Manake mtu anatizama ile jambo, lakini kweli sasa sisi tunataka nini? Tunataka nchi yetu. Basi hivi vitu hivi tu ndio vitu vitusimamishe. Sasa tatizo lilikuja vipi? Ilibidi mwalimu sasa, Mwalimu Nyerere atumie ujanja wake, alete watu nje ya TANU wenye kisomo. Na bahati mbaya sana hawa watu walikuwa Wakristo, na Nyerere si mjinga, alijua hii inaweza ikatuletea ugomvi. Wakaona la, sisi tumehangaika kuijenga TANU, leo wanaleta watu kutoka nje ndio waje kuwa viongozi namna gani? Ilitaka manake apate watu wenye kukubalika katika jamii waliunge mkono ile jambo. Kwa hiyo yeye akimjua kama Zuberi Mtemvu akipinga, yeye Zuberi Mtemvu siku zote alikuwa Africa for Africans. Kwa hiyo hakumchukua Tanga, akamchukua Amos Kisenge. Baada ya kukubaliana pale, wale wazee wa Tanga wakamwambia, sisi bwana ni Waislamu na jambo letu lolote likiwa kubwa sisi tunapenda kulirejesha kwa Allah. Tunataka hapa leo usiku twende Mnyanjani tukafanye kisomo tawasul, turudi kwa Allah, tumwambie Mwenyezi Mungu, hebu tunusuru na hizi njama za Waingereza, waondoke kwenye nchi yetu, tupumzike sisi. Wakaenda Mnyanjani wakafanya kisomo kikubwa. Ni katika historia ambayo haijulikani, watu wengi hawajui hii. Kwa ilikuwaje TANU ikashinda kura tatu. Kwa hiyo walipokwenda Tabora sasa kwenye mkutano, ajenda zilikuwa 60. Ajenda ushasikia mkutano wa ajenda 60 mtakaa mwezi mzima. Kila mkutano watu walikuwa hiyo yote wataki, sijui nini, hiyo imepita bwana, imepita. Unataka ile ya kura tatu ndio naisubiri kwa hamu. Ilipofika ile mpango shapanga Tanga, mwalimu akamwambia mimi ishafika ile ya kura tatu sasa, ile mimi kiti nitakuacha wewe Mwalimu Kihere. Wewe ukishakaa pale kwenye kiti unagonga ngongo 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 ngongo, oda oda oda, endelea na kikao. Mtu wa kwanza kumchagua kuchangia wewe, mchague Rashid Sembe, Sheikh. Huyu Rashid Sembe alikuwa Sheikh huyu. Mchague Sheikh Rashid Sembe, yeye atasimama kuzungumza kwa vyovyote, utakuja upinzani. Ikiwa hatukuelewana inakuja vurugu, Mwalimu Kihere wewe airisha kikao mpaka siku ya pili, hasira zipoe. Lakini watu wote wajue Nyerere na kundi lake lile la Tanga umepanga nini. Kufika pale, kufika agenda kura tatu, Mwalimu akasema jamani, mimi nataka nichangie katika hii mada, kwa hiyo siwezi kuwa mwenyekiti, naomba nimpishe Mwalimu Kihere anishikie kwa muda. Mmeafika tu, mmeafika. Mwalimu akimstahi sana, wenyewe akimuita mheshimiwa, kabla hajakuja na mwalimu akimuita mheshimiwa, ah, tumeafika mheshimiwa. Mzee Kihere pale na koti lake na kanzu yake na tarbushi yake amekaa pale, gongo gongo gongo, tukaanza kumchagua kama walivyopanga. Ah, Sheikh Rashid Sembe, sema unasemaje bwana? Sasa anakadithia mwenyewe mzee Sembe, tuko Tanga nyumbani kwake barabara 14. Ananiambia bwana, mimi ninaposimama kusema tu kuwa na afiki tano ingie kwenye kura tatu, Allahu Akbar, imetoka vurugu Kibaraka. Akasimama Jumanne Abdallah, Bwana Mkere amwambia zungumza. Jumanne Abdallah akanishambulia akanishambulia akanishambulia, mwisho kunishambulia kaka, akasimama Boke Munanka katia nyundo vile vile. Hao ndio watu wanataka kunye. Mwalimu Kihere akasema jamani, sikizeni, tunaahirisha kikao mpaka kesho, kwa sababu watu walikuwa hakuna, na mkutano huu waliofanya kwenye parish hall, hall ya Katoliki pale Tabora. Mzee Sembe anasema mimi naondoka pale, tunarudi kwa majumba yetu kulala. Nikajua chama kimeshavunjika hiki, hatuna chama, kwa sababu kuna watu ndani ya TANU kulikuwa na radicals, watu wa siasa kali, alikuwepo Sheikh Suleiman Takadiri kwa Zuberi Mtemvu. Hawa wangeweza kutoka TANU hawa na wangeondoka na kundi kubwa tu, wangevunja nguvu harakati na hii 58 na watu, mnake ile hamasa iko juu. Siku ya pili porudi Mwalimu Nyerere Wa kwanza kuchangia yeye. Nadhani hichi kisa mnakijua cha mkulima na shamba lake zuri, kalilima vizuri mpaka mazao yamefuvuka. Wakati wa kuvuna lazima aende shamba kuchukua mazao yake, lakini mbele kuna tope, mto afu kuna tope. Sasa ataogopa kanyaga tope asile kuvuna? Mantiki haikubali. Utapita kwenye tope, utakwenda kuzuvuna mahindi yako, njugu mawe zako, chochote ulichopanda, maboga yako, kila kitu. Baadaye unarudi nyumbani unakoga, sio? Watu wakakubali bwana, wakapiga kura, lakini wengi walikataa kura tatu, lakini ikapita. Sasa Mwalimu pale pale akatoa agizo akasema aende mtu apeleke telegram TANU office Dar es Salaam New Street, mwambie Secretary General Zuberi Manga Mwishe Mtemvu kwa TANU imeamua itaingia kwenye kura tatu. Sasa nani hadithi ya mwenyewe mzee Mtemvu. Ah, where telegram namna hii? Ha! Hawa wamekubali kwenye kura tatu. Asema pale pale akaandika telegram na yeye, najiuzuru chama, nafungua chama changu. Sasa mimi nikimchokoza mzee Mtemvu, naambia baba, nasikia jamaa nakuambia wewe kibaraka. We nani? Mimi kibaraka mimi? Ah, baba, si mimi ninasema kibaraka. Mimi nikipita kwenye magazeti ya zamani wanakusema kuwa wewe umewakimbia wenzako kwenye vita kwenda kuunga mkono na wazungu. Sasa hapa ndo kwenye kichekesho. Siku zote mzee Mtemvu akimwita mwalimu kibaraka. Hivi vya kinaambia kibaraka mwalimu ndio alikuwa kibaraka kaenda kwa hebu wewe Mohamed niambie mimi. Hebu niambie. Siku hizo mimi mwanafunzi chuo kikuu. Wewe hebu niambie wewe. Wahindi, wazungu wana shida gani na nchi hii mpaka watu wetu watie kwenye nchi yetu? Wewe niambie wana shida gani? Yeye ndio kawaleta. Na mwalimu anasema Mtemvu katukimbia baada ya kuongeza nguvu kaenda kutuvunja nguvu kwa kila mtu, na walikaa miaka 40 mpaka mzee Mtemvu anakufa. Hakupata kupatana na Nyerere kuhusu hili mpaka anakufa. Basi siku ya pili wakafanya mkutano mkubwa sana sokoni Tabora pale. Mwalimu akazungumza pale. Mkutano umeanza vizuri, maana mikutano ya zamani wanaanza TANU Youth League, Bantu Group wale. Wanaimba nyimbo na nini na nini na nini na nini mpaka watu wanajaa. Mwalimu anapanda anahutubia. Mwalimu kahutubia, kahutubia, kahutubia. Sasa anahamasisha wale watu ambao wanazo sifa wajiandikishe na waende wakapige kura tano tuchukue nchi yetu. Kufika katikati mwalimu akasema, sisi tunaidai nchi yetu kwa Waingereza, na hawa Waingereza kama hawakutupa nchi yetu sisi, basi sisi malalamiko yetu tutampelekea Mungu. Alipofika pale mwalimu akaanza kulia. Ananieleza mzee Waikela, nilikwenda kumfanyia mahojiano nyumbani kwake Tabora, anasema uwanja mzima sisi siku ile tulilia, uwanja mzima ulilia. Anasema kuanzia siku ile, anasema tulikuwa tukifungua ofisi saa 1 sisi asubuhi, hatufungi ofisi mpaka asubuhi siku ya pili iko wazi, watu wanakuja kukata kadi za tano. Huyu ndio Mwalimu Nyerere ambao watu wengi hawamjui sana sana, akimkumbuka ni lazima wala Arusha. Lakini huyu ndio Mwalimu Nyerere alivyoweza kuhamasisha, lakini hakuhamasisha peke yake. Umeona nimekutajia watu hapa ambao walikuwa nyuma. Peke yake asingeliweza, peke yake asingeliweza mwalimu.
Kwa labda kwa kukuuliza tu, umekuwepo ni mzee mtaalamu sana katika masuala ya siasa na sio mwanasiasa.
Naam. Wala si mwanasiasa. Mimi ngoja nataka nikuelezee. Mimi nimejua haya kwa sababu babu yangu Salum Abdallah yeye yumo kwenye TANU, kaanza tao mikutano ya siri ya kufanya TANU, yeye anahudhuria.
Okay.
Sitaki kuambia habari za babu yangu, lakini kafanya kazi kubwa katika nchi hii.
Haya, kwa sababu umekuwa una uelewa wa mambo ya siasa.
Naam, ndio maana nimeyajua. Na nimezaliwa hapa Dar es Salaam, ndio kwenye harakati zenyewe. Taibu.
Sawa.
Sio mwanasiasa mimi.
Haya.
Naam.
Ukiwa unaelewa mambo ya siasa, tumeona sasa hivi tuna mifumo yetu ya siasa ambayo tunaamini historia inatupeleka kwenye, yani historia tukichanganya na sasa hivi tunapata cha kesho.
Naam.
Yani tukitumia historia ya jana na kuchanganya na hii ya leo tunapata kesho.
Huwezi kuijua leo yako kama huijui jana yako.
Jana yake.
Kwa hiyo ndilo naamini. Kwa sababu tumeona kwamba kuna mtu anaweza kusema kwamba anaweza kufanya kazi yeye kama yeye, yani hakuna swala la working team, yani kufanya kazi kama team.
No, no. Lazima washirikiane watu.
Hili swala labda ulikuwa unalisemeje na unalifananishaje kati ya zamani enzi za Mwalimu Nyerere na hali iliyopo sasa hivi kwamba mtu mmoja pekee yake anaweza nikafanya kitu hiki hiki na hiki na hiki na hiki? Hii inakuwaje?
Ngoja kwambie. Kwanza zamani uongozi ulikuwa dhima kubwa. Waingereza watakukamata kufunga wewe. Unakijua kisa cha Ali Migeyo? Walimpiga mabomu wakamfunga Ali Migeyo huko Bukoba kama chumu. 54 hiyo, kabla 54, kabla hata tano haijaundwa. Na Nyerere mwezi Aprili, Nyerere na Abdul Sykes walikwenda kishafungwa katika Migeyo. Kama sikufungwa Migeyo nadhani ingekuwa mmoja wa wale watu 17 25. Ndio nakwambia kuna watu wengine walistahili kuwepo katika yale majina 17 lakini hawapo. Na wanahistoria lazima wataje watu hawa. Mmoja wapo ni Ali Migeyo, alikuwa Bukoba huko. Uongozi wakati ule, ukiwa kiongozi wewe ndio uhudumie chama. Ukitisha mkutano watu watategemea wewe ndio utoe usafiri. Watu watakuwa watachanga watu, lakini wewe ndio uongoze, unakwenda kwenye tano upeleke pesa. Leo watu wanataka chama ndio kiwalee wao. Haiwezekani mtu mmoja mimi nitafanya. Utafanya vipi? Nguvu ipo kwa wananchi bwana. Si umeona tano? Tano nguvu yake ilikuwa wapi? Tano nguvu yake ilikuwa kwa wanachama wake. Nyerere ana hotuba anasema the Tano spirit. Anamwambia Nyerere, anamhadithia Dossa Azizi, anamhadithia Ahmed Rashid Ali, anamhadithia na Lucy Lameck. Anaendelea habari hizi Mzee Rashid Ali anasema siku hiyo mimi nimekwenda nyumbani kwa Nyerere Msasani, kwa sababu siku ile ndiyo ilikuwa siku ya unilateral Declaration of Independence ya Zimbabwe. Smith anachukua serikali kwa nguvu. Mimi nimekwenda, yeye huyu mzee alikuwa kufanya kazi maelezo habari, nipate kauli ya Mwalimu Nyerere vipi? Akaenda kumuuliza Mwalimu, mimi nimekuja nataka kauli yako tutoe kesho press. Akasema bwana, Waingereza hatufanye chochote. Hao Uingereza tupeleke jeshi kwa nani, kwa Smith. Hao ni ndugu hawa. Hawezi Mwingereza kufanya chochote, haitakuwa chochote. Anamwambia baada ya kumaliza maneno yale, akishachukua notisi zake, asema wamekaa hivi, basi wanakunywa vinywaji. Asema namwambia Rashad, bwana Rashad, nataka nikwambie kitu. Tano ilikuwa na nguvu sana. Asema the spirit of Tano haitopata kutokea. Asema mimi siku hiyo natoka zangu Magomeni, nyumbani kwangu hapo kwa jumba sita hapo. Nimeshika kikapu changu na kwenda sokoni, lakini pesa moja kwenye mfuko sina. Hiyo 55 56. Nafika Cameron Road, hii barabara ya siku hizi United Nations ilikuwa inaitwa Cameron Road, Cameron Road ile. Na hii barabara Swahili, nakutana mzee Mshume pale. Aliuliza, mheshimiwa, unakwenda wapi? Nikamwambia mimi bwana nakwenda zangu sokoni. Lakini mzee Mshume, nakwenda sokoni, senti moja mimi sina hapo unaponiona. Sema Mshume alikuwa always, siku zote Mshume akivaa koti, kanzu, ndio kivazi chake na kofia. Akaingiza mkono ndani ya koti lake akatoa noti mbili za shilingi 100 100. Wakati huo Dar es Salaam hii unanunua nyumba. Wallahi nakwambia ni kikisa mara ya kwanza mimi nimekisikia amekitaja mzee Rashadi, naye anasema mimi ananihadithia mwenyewe Nyerere. Akachukua ile akantilia ndani ya mfuko wangu. Na ndio siku ya pili mzee Mshume kenda ofisini kwa Nyerere pale New Street, akamwambia Lumumba pale, akamwambia mwalimu, kuanzia leo sitaki kukuona unashughulika na mambo ya sokoni, mambo ya nini, hayo mambo yote niachie mimi. Wewe pambana na Waingereza mpaka waondoke nchini kwetu hawa. Mzee Mshume alifanya kazi ile mpaka 61 tunapata uhuru. Kulikuwa na gari ya tano ile. Kwanza kulikuwa na gari ambayo akiendesha Dossa alimpa Nyerere kwa ajili ya harakati, afu akanunua Land Rover. Dereva wake alikuwa mzee mmoja anaitwa Saidi Kamtawa, lakini watu wakamuita Saidi Tano, ndio kwa dereva wake. Asubuhi namuona pale anakwenda. Mimi nilikuwa na wazee wangu wawili wakifanya kazi wakiwa na biashara pale kwa mmoja Sharifu Mohamed alikuwa akiuza njiwa pale, matunda njiwa, Na matundu yake anauza njiwa. Mwingine mjomba wangu yu hai mpaka leo, Bwana Salum, Bwana Hamisi Salum, mpaka leo yu hai. Gari kila siku nakuja pale, Mshume anapiga raundi pale, anachukua vitu, makapu anatiwa kwenye Land Rover, anapelekwa nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Mzee Mshume. Sasa cha kusikitisha, ule mtaa Mzee Kondo alisema huu mtaa upewe jina la Mshume Kiyate. Mpaka leo wahusika wamekataa kubadilisha jina. Na hofu anasema hizi hisia za kidini tu. Hapana. Hata Sarah Dumba alimfanyia mahojiano Mzee Kondo. Kwa nini Mzee Kondo umebadilisha majina? Maana majina yalipobadilishwa, hakika majina yote mitaa yote ilikuwa ya Kiislamu. Kwa sababu ndio walikuwa mstari wa mbele, sio? Hatuwezi kukataa ukweli. Hatuwezi kukataa. Lakini watu wengine ikawauma, hasa watu wa press, watu wa magazeti hao. Kwa hiyo mpaka leo kile kibao hakijabadilishwa. Na nyinyi waandishi mna dhima pata kuenzi historia. Nimekupeni hapa historia ya Mzee Mshume. Hastahili Mzee Mshume kupewa mtaa?
Nastahili.
Hastahili. Na hakugombana na Nyerere Mshume mpaka anaingia kaburini. Na amekufa Mshume, wala tano wenyewe hawana habari kama Mshume amekufa. Wallahi hawajui kama Mzee Mshume amekufa.
Baba Mshume afariki mwaka gani?
Katika miaka, itakuwa katika miaka ya 70.
70.
Leo nasikia Mzee Lameck Bogohe, ndio nasikia miezi 6 iliyopita amekufa. Mzee Lameck Bogohe ni katika wale watu 17 wa tano. Nimesikia hata tangazo lote, taazia nini?
Tano.
Haya ni mambo ya kusikitisha.
Labda lingine kwa kuongezea tu mzee wangu.
Naam.
Tumeona umetueleza hapo kwamba enzi zile ilikuwa kuna hamasa kubwa ya wananchi, ndio walikuwa wanachangia.
Juzi juzi hapa Mzee Bomani amekufa. Magazeti hamjui Bomani nani? Magazeti hawajui Mzee Bomani nani? Na Bomani alikuwa ni Federation of Labor na Nyanza Federation of Labor of Federation of Cooperatives. Kafanya makubwa katika uhuru wa nchi hii. Mzee Bomani huyu.
Mark Bob.
Hapana, huyu ni mdogo wake. Mzee Paul marehemu.
Paul Boma.
Kafa, hawa magazeti waandishi hawamjui Mzee Bomani nani. Hawajui. Na hawa walikuwa tajiri toka wakati huo, si kama walikuja kutajirikia kwenye tano. Hata kuna wakati Mzee Bomani alikuwa anaomba nafasi kwenye NEC. Kuna mtu akamuuliza swali la kumuumbua. Unajua mtu akuuliza swali la kukuangusha. Mwanae alikuwa ameolewa, afanywa harusi, ameolewa na mtoto wa Mbowe. Bomani ni mtu mkubwa, tajiri, akamfanyia binti yake sherehe kubwa ya harusi. Basi huyu mtu katika kikao cha kuomba ujumbe wa NEC akafanya hii kama ni jambo kubwa, aeleze hayo mapesa kapata. Basi wallahi mimi nasikia live ile Nyerere anamwambia Paul usijibu hiyo. Alichukia Nyerere, akamwambia Paul usijibu.